Jina langu halisi naitwa Moses Petro Lutema almaarufu kama Ng'wanakang'wa. Siku hizi wananiita Ntemi. Nilizaliwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 1993 huko Lyabukande, Nindo, Shinyanga, katika familia ya mzee Petro Lutema na mama Yurita Musa. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia hii, ingawa walionitangulia wawili wako mbele za haki, lakini kwa waliopo mimi ni mtoto wa kwanza, nikifuatiwa na wadogo zangu 9 ambao baadhi yao tumechangia baba na wengine tukachangia mama, lakini wale ambao tumechangia wazazi wote wawili, niko na wadogo zangu wawili, Daudi pamoja na Paulo. Wengine sasa ndo hao ambao tumechangia mzazi mmoja mmoja. Na kuhusu elimu, nimesoma shule ya msingi Segese na baadaye Busungo, na hatimaye nikajiunga na masomo ya sekondari ambapo nilimaliza kidato cha 4 shule ya sekondari Mwalimu Nyerere iliyopo Segese Kahama. Japo sikubahatika kuendelea na masomo ya elimu ya juu, lakini nilikuwa napendelea masomo ya sanaa. Nilipendelea sana somo la historia, somo la Kiswahili pamoja na Kiingereza. Safari yangu ya muziki imeanzia mwaka 2009 ambapo nilifanya wimbo wangu wa kwanza wa Bongo Flava. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza, lakini producer alinipa hamasa na kunisisitiza kwamba nijitahidi na kwamba nina kipaji ninaweza. Hiyo ikanipa moyo sana. Na baadaye nilivyorudi kijijini, haikuwa rahisi tena kwangu mimi kuwepo studio na kumudu gharama za usafiri kutoka kijijini kwenda mjini studio. Na hiyo ikawa moja kati ya changamoto zilizonifanya nishindwe kufanya muziki wa Bongo Flava kwa kipindi hicho. Na kutokana na mazingira nilokuwepo, jamii ilikuwa inauelewa sana muziki wa asili. Hivyo na mimi nikajikuta nashawishika kuwa nasikiliza na baadaye nikawa shabiki kabisa. Lakini kutokana kwamba niko na kipaji cha kuimba, kila nilipokuwa najaribu kutunga nyimbo ikawa inakuja toni ya kiasili, na hapo ndipo nikajikuta nimeangukia kwenye muziki wa asili kabisa. Mwaka 2011 nilitamani kujitegemea sasa, nikatoka nyumbani nikaenda kujitafutia maisha yangu mwenyewe, na kama unavyofahamu vijana, wazo la kuoa likaniingia, nikapata mwanamke, tukaanzisha familia, tukahama sasa kijijini, tukawa tumehamia mjini. Maisha yakaendelea huku nafanya harakati zangu za kufuatilia muziki wa asili. Wakati huo nikiwa nimejishikiza kwa mtu ambaye aliniajiri kwa kipindi hicho, ilikuwa ni kama miaka 3 hivi tangu 2011 mpaka 2013. Na nikiwa nimeajiriwa kwa huyo jamaa, nikawa najifunza kompyuta taratibu, na moja kati ya program nilizokuwa nazipenda ni program ya kutengenezea beat kwa maana ya FL Studio. Ni program ngumu, lakini sikukata tamaa, nilijifunza mpaka nikaielewa, na hatimaye likaja wazo la kufungua studio yangu. Mwaka 2014 nikafungua studio yangu iliyokwenda kwa jina la Pass Media Studio, ambayo kwa asilimia kubwa ilijikita kwenye utengenezaji wa muziki wa asili, kwa sababu muziki wa asili tayari ulikuwa ushaanza kuwa biashara sasa. Na nikiwa kama mfanyabiashara niliona wasanii wanapata pesa nyingi kupitia matamasha yao, ingawa hawajui namna gani wanaweza kuzibalance pesa zao zikawasaidia katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo hiyo nikaiona kuwa ni fursa, na kwa sababu nina kipaji nikasema hakuna sababu ya kutokufanya hii kazi, inabidi niingie mwenyewe nifanye na mimi nijipime, nipime riziki yangu, kama iko hapo basi Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia hiyo. Basi hapo ndo nikaanza kurekodi nyimbo yangu ya kwanza inayoitwa Rugendo, lakini sikuiachia mtaani. Nikaanza kutafuta kwanza wadhamini, nikakosa wadhamini, nikaamua tu kujitolea tu kumsifia jamaa mmoja anaitwa Shija, nikarekodi nyimbo inaitwa Historia ya Shija Tunge, watu wanaifahamu. Na baadaye sasa ilivyotoka ile nyimbo nikaamua kuiachia na Lugendo pamoja na video yake moja kwa moja ambayo nilifanya chini ya director Miros. Nashukuru watu walinipokea vizuri na hatimaye wakaanza kunitafuta, nikapata mteja sasa, akanipa kazi ya kuimba kuhusu harusi ya watoto wake iliyokwenda kwa jina la Manyada, na hapo watu wakazidi kunielewa zaidi. Kama zilivyo kazi zingine, muziki pia una changamoto zake. Nimepitia mambo mengi magumu katika muziki, mengine nayakumbuka na mengine siwezi kuyakumbuka. Miongoni mwa yale ninayoyakumbuka ni kipindi kile nilipofilisiwa vifaa vya studio yangu kutokana na deni nililokuwa nadaiwa na mtu ambaye tulifanya naye makubaliano ya kunikodishia vyombo vya muziki.
Lakini nikashindwa kulipa hilo deni kutokana na show kutokuwa nzuri. Niliuza vifaa kwa bei ya hasara ili kusudi nilipe hilo deni na bado halikuweza kuisha lote. Kwa hiyo niliingia kwenye wakati mgumu sana, na mengine mengi ambayo siwezi kuelezea yakaisha, lakini kikubwa tu ni kwamba hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa sasa nashukuru Mungu kwa kweli, riziki inapatikana, mkono unaenda kinywani, tukikosa basi tunavumilia, sometimes tunalala hivyo, lakini hali si kama kipindi hicho kwa kweli. Nina mke lakini pia ni baba wa watoto wanne, ninao kina Kashinje, lakini pia nina mapacha. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kubwa zaidi, naomba tu wananchi, wananzengo, mashabiki na wapenzi wa muziki wa asili kama walivyonipokea waendelee kunisupport. Kazi ni nyingi na waahidi kuto kuwaangusha. Kila siku naumiza kichwa kwa ajili ya kuhakikisha kile wanachostahili watu wanakipata kwa muda mwafaka. Asanteni sana.